Perish because of lack of wisdom, lack of knowledge. And the Bible says, with all your cost, Proverbs 4:7, with all your costs, get understanding, get wisdom, get knowledge. With all your costs, somebody reads for us Proverbs 4:7. Proverbs 7, 4:7 in Kiswahili and in English. 4:7 to 14. 4:7 to 14. With all your costs. Kwa mapato yako yote jipatie hekima, jipatie ufahamu. Ukiwa na milioni 1, ukiwa na milioni 10, ukiwa na milioni 200, bila hekima, you are just as good as stupid. You are just as good as nothing. Hallelujah. Lakini ukiwa na hekima, basi that money makes a difference in your life. So katika hii maisha, hekima is key, supreme. Can you read for us, mwalimu? And also somebody to read for us in English, by the grace of God.
Methali 4:7. Bora hekima, basi jipatie hekima.
Bora hekima, basi jipatie hekima.
Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Kwa mapato yako yote, with all your income, kwa mapato.
Jipatie ufahamu.
Rudia kwa sauti, sijui sauti.
Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Rudia. Jipatie ufahamu.
Umtukuze naye atakukuza.
Ukimtukuza naye atakutukuza,
Atakupatia heshima
atakupatia heshima.
ukimkumbatia.
Ukimkumbatia
Atakupa neema kuwa kilemba kichwani.
basi atakupa kinanino neema, hadi kibali.
Neema, neema.
Pale unapita, you just have the favor. The Bible says there is things that attract the favor to locate you and to follow you. Wherever you pass, the favor that accompanies you.
Na kukukirimia taji ya uzuri.
Basi inakupa taji, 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 taji. Yaani unapata kitu kizuri. Yaani wewe ni mtu wa dhamana, mtu unatamanika. Penye umeketi watu wanatamani kukuja pale. Pale umekaa, people see you as a favor, they see you as a solution. Mahali umekaa wewe ni suluhisho. Mahali umekaa panatamanika. Mahali unakaa watu wanatamani wakae pale. Kwa sababu gani? You have the wisdom, you have the favor, you have the knowledge that people are looking for. Hallelujah. Hawaambii watu kuja. Wakati mwingine nashukuru Mungu kwa sababu wakati mwingine by the grace of God siambii watu kuja. Nikiamua kukaa hapa hata mpaka saa 3 naweza kaa hata mpaka saa 6 bado nina watu wakataka kuniona. Sijui ni kwa nini. Mpaka tunaambia tu Mika sasa funga gate, sioni mtu. Na mwingine anakuja tu gate anasema, nataka tu niingie nimsalamieko tu. Lakini kunisalamia ndio kukaa. Lakini wewe mahali umeketi ni shida. You are a troublemaker. Praise God. You are just a troublemaker. So, and with all your income, get understanding. Get understanding. Get the knowledge of God. Get the wisdom. You will not suffer anyhow. Na mafundisho haya pia unapata kutoka kwa nani? Unakunywa katika kisima gani? Hekima.
Mwanangu, sikiliza
Watoto wangu sikiliza.
na kuzipokea kauli zangu,
Pokea mawaidha haya.
na miaka ya maisha yako itakuwa mingi.
Miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Kwa nini watu wanaangamia saa hii? Because of lack of knowledge and wisdom. Lack of understanding.
That's why the life is shortened. Maisha yamefupishwa kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya ujuaji wa ujinga. Hadi mtu anajifanya anajua, lakini mjinga, hajui chochote. Akielekezwa hataki. Na sisi huko kwa Waluhya kila kitu mbeko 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 mbeko, hadi kila kitu bure. Yaani wanataka tu bure, hata kufundisha bure, hata kumsala. Let me tell you, mwenye anakuonyesha mti ndio iwe dawa, lazima utoe kitu. Usipotoa, ukienda inapotea, unasahau. Wazee wale ambao walikuwa wanataka kuwa mzee ana transit kitu kwa mtoto yake cha dhamani, hasa wale ambao wanajua miti kama lesi. Hii dawa tu hizi ni miti, hii miti ni ya Mungu. Haleluya. Akikuonyesha watakuprepare, watakupa masharti, wanakuprepare. Alafu siku utaonyeshwa ni siku ya ghafla. Na wakati unaonyeshwa you keep quiet. Then after finishing, he's your father, he's your grandfather. Unampatia kama ni kuku na ina specific color, ama mbuzi na ina specific color, ndio ukumbuke. Otherwise ukiamka kesho yote imepotea, yote imepotea, hautashika hata moja. Na wanakuambia akikuonyesha useme ndio, unanyamaza tu. Lakini kuna kisasi ambacho kinataka kila kitu bure. Hapana, hapana, hapana. Yakobo, Isaka anataka kubariki watoto wake. Angalia hii, ni watoto wake amezaa. Huyu ni Esau, huyu ni nani? Yakobo. Lakini anamwambia endo nitengenezee kitu kizuri, supu mzuri, nataka nikubariki. Kwa nini mtoto wako Emmanuel, you can't just bless him and it's your child? Hiyo sacrifice ndio inaunganisha hiyo baraka. Hakuna baraka uta. Sasa wamama ati wanataka kuja kuwafundisha wawabombeleze na nyumba zenu zinayumba yumba kwa vitu ambavyo si maombi. Kuna vitu vingine si maombi. You just lack wisdom. Kuna vitu vingine hata Yesu anakuangalia tu ukiomba, because kuna serious issues ambazo Yesu anataka ashughulikie, sio upumbavu yako. Ati unakaa na watoto, unapata mama ana discuss mambo ya ndoa yake na watoto. Hiyo ni upumbavu. Hiyo uhitaji prayers, hiyo uhitaji fasting, unahitaji tu mawaidha. Unaenda kuuliza yule salonist how to sit with the husband, na yeye mwenyewe hana mume. You are just stupid. You are just stupid. Bwana asifiwe sana. Mama, una rafiki ambaye hana ndoa na hao ndio marafiki zako. You are just stupid. Hiyo hitaji atusumbue Yesu ati Yesu nisaidie. No. Lack of knowledge. Ni kama unaenda kwa mganga kutafuta utajiri na yeye mwenyewe hata kiti ya kukalia hana, anakulazimisha ukae chini kwa sababu hana kiti, na anakuambia nakupa hii pesa uende uwe ubarikiwe. First of all, where is this person sitting down? Mtoto tumekaa pale luko na kwa shoko harusomi, lakini unaenda kutafuta dawa kwake watoto wako wasome. You are just stupid. Hallelujah. Just clear. Ani nunu babo banasoma barie na babe baliano na kwa shoko chingubo kimitisha tikimile hiki cha mutini. Alafu anakuwa which rocket science is it and which magic is here? Ati anakuambia hii dawa enda upewe watoto wako watasoma wapite. Na wake hakuna watoto wako shule umekaa pale roho ndo hana sawa. You just need one, the knowledge. That's what the teacher is here. Hallelujah. Knowledge. Knowledge. Get knowledge.
Mshauri wako hapa. Yes, akwambie unawezaje kaa na mwanaume miaka 40. Yes. Wewe kitu kidogo henjewefwe. Lack of knowledge. Lack of knowledge. Lack of understanding. So knowledge, wapendwa, semina wanapotangaza semina kuja mbio. Kwa sababu iko karibu, nyinyi huduma yenu iko hapa karibu. Watu wanaenda semina Mombasa, Nairobi, hata nje Uganda, Tanzania kwenda kusoma. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Lakini hapa tunataka vitu bure. Yakobo mwenyewe anapigana na Mungu ndiye ambariki. Hadi mpendwa, kama haujifunzi kutoa na si kutoa tu, kutoa vizuri, then tosheka na hiyo maisha unayoishi. Mtu atasomea katika Kizungu na nataka hiyo version inasema with all your cost. That's the language I want to hear. Yes, get understanding. Get knowledge. We are approaching the end of the year. We say lazima uwe na report card. Hiyo report card mwenyewe jipe marks. Kwa nini hujafanikiwa? Kwa nini hujabarikiwa? Kwa nini unahangaika? Hii mwezi imekuwa mwezi ambao tumekuwa tukisoma about that man, huyo mtu aliyokaa miaka 38 katika the pool. He was faithful for 38 good years. That's John 5. Huyu mtu alikaa mwaminifu miaka 38 mpaka Yesu mwenyewe akampata. Hadi Yesu akazaliwa, akawa mkubwa, akampata. Hakurandaranda. We have people wanarandaranda. Wanarandaranda. Kana kwamba kuna kitu kinakosa hapa. Hapa kuna all the diet you need. All the diet you need in this altar is there. Ukirandaranda hiyo ni juu yako. You don't want to be rebuked. You don't want to be corrected. You don't want what? Unataka kugombelezwa? Hapana, hapana. Kuna wakati mmoja nilikuwa Nairobi katika mkutano, wakasema kwamba wakati Profesa Saitoti akiwa hai, Profesa Saitoti akiwa hai, mtu anaitwa Profesa Magoha akiwa hai, ukipeleka research yako ikiwa na makosa, my friend, hakuna kuongea, you return, anakurudisha. Profesa Ishwani. These were the people, they were strict. Ndio qualify upite, atumepata doctorate, hakuna corruption. Nchi hii sasa inasumbukana kwa sababu watu wamechukua mpaka Mungu anataka shortcut mpaka kwa vitu vya Mungu. God is not your relative. He's God. Kama hakurudisha standard kwa ajili ya Moses, hakurudisha standard kwa ajili ya Abraham, hakurudisha standard kwa ajili ya Isaka, hakurudisha standard kwa ajili ya Joshua. Who are you? Even the color is not even closer. Praise God. So at seminar, hey, wamejipea hofu. Ati kwa sababu mtumishi atawasimamisha waulize, unasomea nani? Nani hapo na shida na ndoa yake? Ni wewe. Nani ana shida ya kuishi? Mimi niko na kazi yangu. Hallelujah. Praise God. Mafundisho ni kwa manufaa yako. It's for your own good. For your own benefit. Hallelujah. Endelea tuone mwalimu.
Nimekufundisha katika njia ya hekima.
Kama mtumishi wenu nimewafunza mambo mengi katika njia ya hekima. Let me tell you, katika ranks ya hekima ya Mungu, katika ranks, katika hekima ya Mungu, hii town, katika ranks ya hekima na siri za Mungu, kama unaweza hesabu watu, I'm among top 10.
Na utondoba na hiyo ni juu yako. Ukiumia hiyo ni juu yako. Lakini huwezi nilaumu mimi. I teach you deep things because God gives prophets deep things hidden. Hakuna shida haina remedy hapa. Remedy yote iko. In fact, more than enough. Ni time sina. Just time I don't have. So watu wanataka tu kubombelezwa, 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 kubombelezwa. Na Yesu kuchawele. Ambia jirani siku zimekwisha. Yesu kucha. People use cost to get understanding. Ukisikia mtu anaenda nje kusoma, wakikwambia gharama yake ni mamilioni ya pesa. Mamilioni ya pesa. Watu wanaenda kutafuta hekima. Nimekuambia baba ni yako, papo niye, mayo niye, lakini hata kumsara na hapo alisema kukole kazi, unatupa hapo kitu akule kwanza. Asipokula, the spirit inside him inakunyang'anya. Yeye atakupa, lakini kuna spirit behind it. It will refuse. So you forget. That's why kulikuwa na strict conditions. Mimi ndio nisimame hapa kufanya hii kazi. Kuna process nilipita. Some of you hamtaki process. You don't know the process. Yeah. Kwa hiyo mkutano tulikuwa hiyo mkutano ilikuwa Safari Park. Bwana asifiwe sana. Kwamba these professors walipotoka katika Kenya, Kenya ina hasara, ina shida. That's why katika scholars na wasomi wanasema degree za Kenya saa hii Uingereza, Marekani hawakuamini. Because some of the degrees are given through prostitution, through favorism. Professor anatumia mtoto wa mtu na anampa degree. Akifikishwa London, akipewa sasa, akipewa interview, anaanguka flat. Wanarusha hiyo degree. That's why wanasema saa hii degree za Kenya, US, nchi za Commonwealth haziamini. Wale ambao wasomi mko hapa mnajua hiyo iko, si ndio? Professor akikuchukia tu, lecturer akikuchukia tu, wanatumia watoto wa watu vibaya, wanawapa degree, wanakuja nje, they are just stupid. Una ako na degree lakini ukiangalia reasoning capacity yake na degree, they don't match. But these were people before you graduate, mtu anakaa Professor Magoha anakuangalia hivi, you want to become a doctor, my friend, anakupitia kwa mchujo. And that's why wakati wao elimu ya Kenya ilikuwa mzuri. Wakati wa Profesa Magoha ungepata A 10 peke yake Bungoma nzima. Na walimu mko hapa, mwalimu Nancy you are here, teachers that are you are here. That means masomo, watoto wengi wamepata masomo ambayo si halali. Haleluya. So wamama, mnapopangiwa semina, kuja msome. Kuja msome. Na ukuja 3,000. No, nataka siku nakuja kuwafungua machallenge bahasha 50,000. Yele bitaru mara barera na balubi bayinga na bakora. The knowledge I carry is not 3,000. Yes. The grace that God has put in my life, the grace, the anointing, is more than 50,000. Papa, uingia sana usima, mama ibano banania. Basi. Bala balonde kuchinju chako bane bali barara chikesi mu office. Bikesi bye busiru. Bikesi bilala bye busiru sana. Yenye wanakaa tu hapo wafu wasome. Bwana asifiwe. So with all your cost, get Get knowledge, and knowledge is expensive. So that means knowledge is life. The Bible has just said, imesema ukiipata utaishi siku nyingi, ukiikosa, opposite ya kukosa siku nyingi, siku chache. Hiyo ndio hesabu. Rudia hiyo mstari mwalimu, yenye imesema utaishi siku nyingi.
Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi.
Itakuwa mingi. Opposite ya mingi michache. Are we together? Simuongee. Are you together? So ukitaka kitu kikubwa kutoka kwa Mungu wako, pia wewe uwe na understanding ya kukitafuta hiyo kitu. Uwe na bidii. Uwe na bidii. Hii madhabahu inatamanika everywhere. Ni masharti tu. Watu hawataki masharti. Watu hawataki masharti, wanataka kugombelezwa, wanataka neema. Basi neema itafute, mtakufa kabisa. Ni neema, tuko siku za neema, tuko siku za neema, tuko siku za neema. Haya masharti mtumishi ni masharti makali. Haya masharti si yangu, ni masharti ya aliyenituma, si masharti yangu. Bwana asifiwe. Mama, check your friends. Check your association. Check your story. Be respectful. Aminika. Biblia inasema moyo wa mume wake kumwamini. That's the Bible. Hii Biblia wapendwa, vitabu vyote, hii Biblia ndio imebeba kila kitu. Everything is here. Everything is here. Kama lesibisa kosi kakumenya musibala muno kali muno. Chirisi chosi chili muno. Kama kesibisa kosi kali muno. Na usitenge moja, soma yote. Soma yote. That's why vitabu vinatolewa, lakini Biblia wanasema kila siku it is produced millions na bado hazitoshi. Na maneno ni hayo hayo tu. Ni Kiingereza wanajaribu kudilute ili hata mpumbavu akisikie. Ni lugha wana sasa mpaka sasa tuko na Biblia ya Kibukusu, ya Kikuyu iko, ya Wajaluo iko, wa Kisii iko, Bibles kuhakikisha kwamba unaielewa. Haleluya. Muda tuna mwalimu wa Kiingereza pia simama because of time. Nimesimama hapa by saa 6. Sasa msinihukumu. Msinihukumu.
Nimekuongoza katika mapito ya unyofu,
Nimekuongoza katika mapito ya unyofu.
uendapo hatua zako hazitadhikika,
Sikiliza, uendapo hatua zako hautajikwaa. Anisoletu yata.
wala ukipiga mbio hutajikwaa.
Ukikimbia mbio hautaanguka. You have this wisdom.
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake.
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake.
Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Sikiliza. Naona?
Usi
Mshike, ngoja mwalimu, don't be honest. Mshike. The Bible says mshike kwa sababu ni uzima, si uzima wa bishop, si uzima wa revival, si uzima wa mama bishop, Reverend Phyllis. Ni uzima wako. Mtu aseme ni uzima wangu. Again. Again. Yes, ni uzima wako. Kwa nini unataka nikuongelezee uzima? It is your own life. Amen.
Kwenja kamalesi. Nikapata mwingine anatuma msichana kama nisikie luhai. Uina habera tu. Hata samani no msechome na bali nyokwe obwirire kamalesi. Umbafu. Hekima tu. Bwana asifiwe. Hayo ni maneno najua mnafundishwa. Pikia mume wako chakula kizuri. Yes. Usitoe siri ya nyumba yako. Hiyo ni masharti ya ndoa. Ukiitoa iko na consequences. Hallelujah. What's the Bible saying? Fanya hivi mkono. Uzima, tufanye hivi mkono. Tufanye sote hivi mkono. Airudia tena mwalimu.
Mshike maana yeye ni uzima wako.
Tufanye hivi kwa sauti, twende 1 2 3 twende. Mshike maana ni uzima. Useme wako wako, mimi ni wangu. Haya, turudie tena. Let's repeat. Fanya mkono. Fanya mkono. Mkamate sana. Rudia mwalimu. What's the mic doing? John, please.
Mshike maana yeye ni uzima wako.
Mshike maana ni uzima. Correct.
Usiingie katika
Ani watu ni watoto. Wakikosa semina wanakosa kanisani. Labda wako cooperate na mipangilio ya leadership wanakosa. Sasa hiyo ni shida ya nani? Si ni shida yako. Ndio sasa watu wamejipea lifu. Watu wamejipea lifu. Wakaenda Jumapili. This is your own life. They have nimepata hapa in fact nimepata hapa our challenge. Anafunza vizuri sana. Misingi watu wanaumia. Baadhi yenu unajua sasa hauko na watu siku hizi hatuna wazee wenye wanaambia watu kuishi. Wazee wa kushauri siku hizi hakuna. Wamama wa kushauri siku hizi hakuna. Banywa changa baro chimoni. No binyo na kubara bara bali khasa khulu kimya hako yana to korono khana khasa khulu sini. Khakenya kana kama. No wichano unaambiwa misingi hii na unajirekebisha mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sababu wazazi hatuna wazazi. We go to seminars, unapata baba ya mwenzako akiongea na unapata. Na pia unaishi. Haleluya. Hebu rudia tena hiyo mstari. Fanya mikono. Let us repeat again. Rudia tena.
mshike maana yeye ni uzima wako.
Mshike kwa sababu yeye ni uzima. Ati tuwalipie ndio usome. Tuwalipie. Na unapata tu mama kazi pesa kuma singicho chingashi. Singicho chingashi. Ani busirufu anana sile kumunwa kwewe. Mama huyu nani Charity wameanza kwenda, nimewaunganisha. Mimi si mtumishi ambaye niko na selfishness. Wanaenda masemina mpaka Nairobi. How much are those seminars paid? Tell them. Peana mic haraka. How much do they pay for those seminars?
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu.
And when courtesy of Reverend Phyllis. Wow.
Amen.
Sometimes be appreciative. Hapana sema tu nilijikuta huko. Winyola yote ma. Hapa niyo kurecommend.
Amen. Bwana asifiwe. Pitia. Wacha niseme mimi sana huwa napata information kupitia kwa Reverend Phyllis.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kupitia kwa Reverend Phyllis, Baba Bishop ameweza kunisaidia. Mwaka huu nimekanyaga mahali ambapo sijawahi kanyaga. Na nilivyofika huko nilikuwa katika watu wazito. Bibi ya bishops, bibi ya pastors, bibi ya reverend. Pia nami nikawa sehemu yao huko Nairobi, mahali panaitwa Kasarani Mwiki. Nikaenda huko for 4 days. Nika huko mlivyokuwa na summit, mimi nilikuwa Nairobi.
Na nikapata yaliyo makubwa.
Pesa ngapi kulipa? Pesa ngapi? Hiyo nataka waambie because time is going. Pesa ngapi kulipa?
Ile fees yenye walikuwa wanalipa, nasema fees ilikuwa 10,000.
10,000.
Hawajaweka transport, hawajaweka accommodation fee, lakini yote Mungu alinitendea. Mungu awabariki.
Umesema fees pesa ngapi?
Ilikuwa 10,000 na watu wanakuja kama wote.
10,000.
Watu wanakuja kama wote. Sasa mimi Reverend Phyllis alituma nikasimamia Kanduyi constituency. Kwa Kanduyi constituency nilienda peke yangu kusimamia. Yule Reverend Phyllis anasimamia Pentecostal pastors wote, sio revival peke yake, Pentecostal churches. Kwa hivyo kwa kibali yao nikapatikana huko, nikabeba makanisa yote ya Pentecostal churches ya Kanduyi constituency, nikapatikana huko Nairobi na nikasimama katika hiyo pengo. Mungu akawabariki.
Fees ni pesa ngapi? 10,000.
Registration ni 1500.
Registration 1500. Haujaweka transport, haujaweka malazi. Huyo mama akitoka akimaliza bahasha anapewa 100,000 na analipiwa ndege. Mama mwenye anafundisha haendi nyumbani na gari, anaenda kwa ndege. Si bishop, na bahasha ni 100,000.
Na mafundisho ni yale yale tunawapa, ile ile ambayo tunaenda kutafuta huko.
Na mimi hapa Maxwell bishop chelo chitaru chino chino chino. Bakulenda babakeni mwana ono chino chasina. Ese papa kama fulani kwa nasuta papa. That's nothing. Na mjue kuanzia leo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Samuinga nanga. Chepeti, sio mnaenda? Ngawaja napewanga report Chepeti. Chepeti ndiye analala sana. Bwana napewa report huko. Ngozi nasimamia, we are the leaders of those seminars. Tunapewanga outlook. Tunapewa returns na reports after the meeting. Ndio nasema Chepeti sasa watu wakiimba anakaa chini. Lakini sio Chepeti. Msiangalie Chepeti. Nani anajua Chepeti? Usifikiri unaenda bila mimi kujua. Najua. Na tunapokaa wanapewa marks. Kanisa ambalo liko na watu active. Kanisa ambalo liko na watu active. Kanisa ambalo liko na watu discipline. Revival Bungoma is number 1. Hiyo summit ambayo imepita poster wanasema revival, the servants, the workers from revival were exemplary. Hiyo inamaanisha nini? Mnapata mafundisho mazuri. Yes. They were number 1, ushers 1, nani 1, na waliingia tu siku tatu. Waliingia tu sijui 1 week la mwisho. Lakini ni vile nimepata recommendation, wanasema tafadhali si watumishi mtepe tena kwa sababu wanaleta fitina. Watawachafua kule. Bwana asifiwe. So kitu kizuri kina cost. Turudie tena. Kitu kizuri kinakuja na gharama. Tena
Kitu kizuri kinakuja na gharama.
Masomo mazuri yanakuja na gharama. Baraka kubwa zinakuja na gharama. Vyeo hivi unasikia gavana vina gharama. Haleluya! Shilingi 500 chilama wai. Ile funa chilama wai. Senjata. Senjata. Esuku ne bakamalile nachileko Jumapili chibili nenja mtumishi nakoyile. Umbafu ano uraza kumna komrola ngafwana. Aunya chishida chomwe. Nani alikwambia unasomea mimi? Usomei mimi. Ni 12. Proverbs 12. Proverbs 12. Nataka kumaliza katika jina la Yesu.
Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Kila apendaye mafundisho hupenda nini?
Hupenda maarifa.
Maarifa.
Bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama.
Basi omundu khasima kamasomo ta nende khafu bafwanana, nende embusi bafwanana, nende likhesa bafwanana, yeye na mnyama laini moja. Kizazi, are you there? Kizazi, are you there? Good. Yes, with the animal, yani mtu mwenye hana akili, mtu mwenye hana maarifa yoyote katika ulimwengu, yeye tu na mnyama laini moja. Because reasoning with the serious ideas, when ideas come up, engineer, abola sali akesi senyarata. Hiyo mimi siwezi. Na mimi nanunya. Buli muntu kakwa samusibala muno free, including Jesus. Kakwa usasi ano free. Daudi kakwa sano free. Deborah kakwa sano free. Change. Nanu bola ni wala kakikisia fana nene na. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Lift up your hand and say, naenda kutafuta elimu. Nitapenda mafundisho. Sema nitapenda mafundisho kwa sababu ni uzima wangu. Ni kwa manufaa yangu. Yes. Sunday ile ya kupita nilikuwa nafunza kwamba ukiona mtu anapanda kwa ndege, that is a serious human being. Ukiona mtu anapanda kwa ndege, that is a serious human being. Serious human being. Because analipa transport peke yake 150,000. Kwenda na kurudi kwenda US is not less than 300. Na ukienda first class 650. First class. Mwenye anakaa hapo is a serious thinker. Aliye kumbuka kuli ani wa maana. Wa maana. Wanalinda hiyo akili ni ya maana. Newe kukenda sana hata mkumacha sana kukelekecha na some ya kusema koho bali shida. Mara bakubona liko bali misi bana koo. Kwa hii dunia, are you there? Wanaofaulu are risk takers. You don't want to risk? Forget about it. Life is all about risk takers. Unachukua title deed unapeleka Equity wanakupa milioni 10. Risk takers. You must work hard. Usipo work hard, shamba itaenda. Na mpumbavu, sema mpumbavu. Wamwa chisilingi che kumukanda, 10,000, acha kukula nguo 4,000, asunga 2,000. Mpumbavu. Ngakwa biasara ali biasara sasa ali biasara ncheni. Waluya ni kama chingulukusi. You men of revival, do you accept that? No. Do you accept that? No. Men of revival, can we say no to that? No. And we are not part of it. Hallelujah. Amen. Joy. Kwa hivyo mafundisho inapopangwa kanisani, it is a refresher, ni kama refresher course ya kuishi katika nyumba yako, ya kufiti katika society, ya kufiti katika nchi, ya kufiti katika Kizazi hiki, hasa kizazi hiki, kama kuna kizazi kibofu ni kizazi hiki, kibofu sana. Kila siku ananyoshea Mungu kidole. Mungu, hiyo ni ngumu sana, hiyo siwezi punguza, ndio nikuabudu kila siku. Kizazi hiki, hizo sheria zako ni kali sana. Hizo sheria Mungu ni kali sana. Mweusi kama mimi naenda saluni wanipake rangi niwe mweupe. Mungu unaniona? Mimi ningekuwa mweupe. Wamekaa na brush. Brush badala waweke kwa ukuta, brush niwe mweupe. Kizazi kigumu, kizazi hadi Mungu akiangalia anashangaa. Wazee wanachukia uzee, vijana nao wanaenda kwa saluni waweke kichwa nyeupe. Na wazee wenye nyeupe wao wanarudi huko waweke dye iwe black. Hadi kizazi cha ajabu. Kama kuna kizazi cha ajabu ni kizazi hiki. Wazee hawataki nywele nyeupe. Ukiwapata kwa Sharifu Center wote bahaki rangi na paka rangi, na vijana nao wa 25 years wanarudi huko wapake nyeupe. So, look at this. Surely. Sasa wakikutana kwa street, wazee ndio vijana ndio wazee na wazee ndio vijana. Kizazi cha ajabu. Kizazi cha ajabu. Yaani Mungu anakaanga tu anaangalia vitu watu wanafanya. Ai, anaongeleshananga tu na Yesu na Roho na malaika Mikaeli. Hii watu sisi tuliumba watu kweli. Haya, lolo, wengine baba wametafuta makucha wanaongeza juu. Makucha. Makucha sasa iko pia mzee. Si ni pesa ngapi makucha? Naona mama anatembea tu chinja la horsa. Naona hata kuisinga umuntu na kesi ngalisi. Hata kuoga sasa kweli. Aliko kimitara kisi kisi mara ilala yellow, green, blue, red. Sasa Mungu wewe ulizapo tu angalia hapo tu jirani muulize mkutano wa mbinguni. Wewe unaonaje Mungu vile anatuangalia? Yaani anashangaa. Yaani Mungu anashangaa. Ni Mungu wa watu gani hawa kweli? Wanasema kulinyangazo Yesu ni jombo ndani kwa hiyo kwa wako anaweka angalia makucha black, red, green. Shetani mwenyewe. Ukimwangalia shetani msono mwene na mwene original. Bwana asifiwe. Haleluya. Unafanya vitu kama hiyo utaishi? Hautaishi. Kuna hospitali nyingine kule Marekani. Ati nayo inabadilisha ukiwa mnono sana, wanaenda wanabadilisha. Ukitaka uwe na hips kubwa, wanafinya, wanakata huku nyama waweke huku, waweke huku. Unaona kenda katuni ngene ngene. Yaani Mungu ako na kazi. Bwana asifiwe. Ambia jirani, Mungu anashangaa na tabia yako, kwa sababu ni za ajabu. Haya, wasichana nao Bwana asifiwe. Wasichana wangu Bwana asifiwe. Disemba ndio hii. Blue ndio hiyo nimeanza kuiona. Blue hapa nyuma utapata ingine green. Haya, green, red, blue, white, yellow. Sasa wewe ukiinua mikono hivi, in fact Mungu anashangaa hii creature ni binadamu ama nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Hii yote ni kuangamia mapema. Yaani mimi imagine huyu Emmanuel akuja nyumbani. Ameweka nywele green na ameweka dots na ni kijana. Kwani tuongee vizuri kweli? Sasa wewe unaenda kwa Mungu, kwa mama sikiliza sasa.
Unaenda kwa Mungu na nywele ya farasi. Farasi labda ilikufa miaka ilipita, wewe uko na nywele yake. Haya, wengine mko na manywele ya Wahindi. Sasa unaenda mbele, ukiinua mikono hivi, Mungu anaangalia stranger. When Jesus looks, who is this? Because wakati unainua mikono, nywele ya Muhindi, Muhindi anarukaruka mbele yake. Huyu ako na nywele yangu. Mwenye nywele ako kwa kaburi. Bwana asifiwe. Sasa Yesu, Roho anasema Yesu, huyu angalia hii nywele. Niliwaambia Roho ndiye ana enforce sheria mbinguni. Roho sasa anakusimamisha kule. Yesu huyu tungejibu maombi yake, lakini angalia kichwa chake. Because nywele yako hata iwe ndefu ni sawa, yako binafsi. Lakini ingine mnaweka hii, it complicate matters. Mungu anasema mama, utukufu wako uko katika nywele. Nywele yako hakuna shida. Lakini unaweka nywele haujui. Kwanza unasimama hivi, kumbe huyo mama alikuwa shiri, yani mganga. Haya matatizo ndio haya. Sasa Roho anakusimamisha kule kwa sababu haelewi which kind of creature is this one. Is this a Muhindi woman or a Bukusu woman from Bungoma? The woman is from Bungoma, but the hair is a Muhindi from Pakistan, from India. So Jesus, what do you say? Let her stop there. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tell your neighbor, God loves you. He created you. He gave you a beautiful image. Just love yourself. Just be black beauty. Unasemanga black? Pana chukia weusi. Wala sika kwa sababu kulonge umbali ta. Ani wele kako sababu kulonge umbali. Nauliza wa mama, wele kakosa? Wele sika kosa kota. Amen. So wa mama kanisani. Kuja mfunze watu kina Chebet, muwe walimu wazuri. Kina Amerika, muwe walimu, kina Judith. Yeah, just be good. Kina Catherine hawa. Mko na vitu vizuri. Mtu asitoke nje aseme nilisema Chebet. Nilisema tu Chebet kwa mfano kwa sababu yeye amekomaa. Nikitumia mdogo atalia, lakini Chebet amekomaa, si ndio? Chebet ni mfano. Sasa Chebet usione vibaya, ni mfano tu. Wewe Chebet ni mtinyu sana. Bwana asifiwe sana. Ni mfano tu, si ndio? Kwa niaba ya wengi, ya wengine. Nikifanya mfano kwa mama kanisa, najua amekomaa. Milika amekomaa. Mama mshauri amekomaa au amekomaa. Siwezi mfanyia mfano kwa Frida. Frida nani? Frida Peter Kanyari. Siwezi fanyia mfano kwa yeye. Bwana asifiwe sana. Nafanya mfano kwa wenye wamekula vitu hapo wamekomaa. Wako na ujasiri wa kufanywa mfano, si ndio? Judith ulikuja hapa na miaka ngapi? Yeah. Judith alikuja hapa. Kuna watu hata wanihepe, hata wakose kunitambua, haiwezekani. Judith ni mmoja wao. Hata wakatae shughuli ya kinyuma yake anajua tu Judith wa kalomala kinta homunyo. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema nini? Anayekataa mafundisho ni kama mnyama. When God looks at you, he groups you with what? With the animals. Nani anapenda kuwa grouped with animals? I'm sure nobody can accept that. Si ndivyo? So mafundisho ni mazuri.
Watoto wanapokuja kusoma, vijana, give them money. Semina ya watoto inakuja, give them money wakuja wasome. Na mkiwapa pesa mzuri, hata mimi naweza kuja nikuweko mwanafunzi, hata kama ni 30 minutes. Bwana asifiwe sana. Ninawafunza how to go, how to do what, to know their careers. Wajijua hao ni nani. Kuna wafalme kati yao, lakini mfalme lazima awe kwa mazingira ya ufalme. Yes. Lakini kwa sababu unapiga bei, mtumishi mafuta pesa ngapi? 2000. Hiyo saa hii sitaki na sikuji. Sikuji. Bwana asifiwe sana. Nairobi. Even hapa town tuko na bishop karibu watatu hivi. We have 3 bishops. Ndiaenda harusi. Ndiaenda harusi. 50,000 and above. Hapa Bungoma tu. Na unalipa na akimaliza tena uweke kwa bahasha 40,000. Wako watatu hivi Bungoma. Sasa ukikutana na mimi wananiambianga, wewe Mungu amekubariki sana, amekupa hekima, amekupa maarifa, una neema kubwa sana. Lakini unafundisha watu kuwa cheap. Watu wanakuwa cheap. Cheap, cheap. Mnaharibu watu. Siku moja nikakutana na Wanyonyi akasema, watu wanatokanga pombe tano unawapeanga nini? Mbona haufanyi hii na hii na hii na hii? Kamwambia Mungu hajaniruhusu mimi. Bwana asifiwe sana. Lakini sibisho byolile lazima mumanye mlizina. This altar has what it takes, what you need in your life. Amen. Namalizia na kitabu cha Hebrews 10:19-25. Alafu yes, Hebrews 10:19-25 ili uweze kuomba. Nasimama hapa kuwashukuru nyote mliokuja nyumbani mkatutembelea. Wale mlikuja nyumbani, Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema. Tulibarikiwa sana kukaa na nyinyi, si ndio mama? Ndi tena nduloma loma kwa mara hivi. Sio ndio ungesema? Bwana asifiwe. So wale mlikuja nyumbani, jipigie makofi. May God bless you so much. Tulibarikiwa sana kukuwa mkakaa na sisi. Hiyo siku nilikula nikashiba sana. Najua wakati unakuwa na watu nakula nzuri. Mlifanya nikakula vizuri. Na nikajisikia niko na familia. You are my people, you are my brothers, you are my sisters, you are my grandmothers, you are my grandfathers. When I see people, I see my relative, genuine relative. Sema genuine relative. Kwa sababu wa huko nje wana wivu. Wa huko nje wana wivu. Mubarikiwe, mupate vyeo katika jina la Yesu Kristo. Lakini ukitafuta mchumba, revival is first priority. Haya, kaa chini. Wasichana wa revival simama. Speak with the revival, watu wasikie. Si ati niko naongea mambo ambayo kwa mzazi wako.
Abraham alituma mfanyikazi wake kutafutia
Kutafuta yeye?
Isaac. Kamwambia enda.
It's all about wisdom and knowledge. Si ndio? Ni kama wanasema hakuna kazi. Hapana, kazi iko. Kwa wenye wako strategic, kazi iko. Kazi iko. Kwa wenye wako strategic, kazi iko. Lakini kama hauko strategic, hakuna kazi. Soma tuone mwalimu ukimalizia katika jina la Yesu.
Waraka wa Waebrania 10.
Nashukuru sana kwaya hapa. Kwaya yenye imeimba hapa, Mungu awabariki sana. Lakini next time usikubali mwenye hana uniform kuimba. Next time usikubali mwenye hana uniform kuimba. Ani kumwaka kwa January mpaka sasa hizo mtu hana uniform tabani kama nyawa.
Nataka Sunday moja nikikuja it's just blue ama white mpaka huko mwisho. White, blue, mpaka vitambaa nyeupe. These are the colors that attract heaven. Let me tell you, it attracts. So wale wamevaa uniform, hongera. Mungu awabariki sana. Amen. Hekima. Hii maisha ni hekima. Hii maisha ni ufahamu. Hii maisha ni how you package yourself. Ndoa yoyote, how do you package yourself? How do you take care of your husband? How do you take care of your family? What do you speak when you have your family? It's all about knowledge and understanding. You must have a clue. Hawa wasichana wanaosimama mnawaonyesha vile watakuwa responsible women. Pana kasichana kanaenda kuoleka akajui kupika ugali, na wanaume hapa ni ugali. Ni ugali. Anakwazalika na busuma umusecha kawo. Busuma ba. Wamama, teach your children how to cook. Pana acha tumei wakikuja nyumbani mfunze kupika ugali, mfunze kuchinja kuku, mfunze kupika chapati, mfunze chakula cha kupea bwana yako ikiwa ni kuku. Nilikuwa sherehe fulani hapa, mama anapea bwana yake lupaparo na mwana musore litu. Nikaona mama yake, sikumuona yeye, niliona mama yake hakumfunza. Lazima ufunze ujue unaposafu mume wako umechinja kuku, ni upande gani ya mume wako na ni upande gani ya mtoto, ni upande gani ya mfanyikazi. Lazima ujue. Wazee wanakuja kwenu kwa ugeni, mwingine wakwe wake bacha sabukeni pa geva mai na batima nyoka. Yes, wakamfukuza. Why? He received them with plastics. Ati kwa sababu ni wageni, ati what's the problem? Just queue the line. Walirudi kitambaa rudi, alipata mizigo yake kwa gate. Ndoa imekwisha. Lazima mfunze watoto wenu kama bwana yako amelipa mahari, anakula namna gani. Hapana pea kunde bwana yako kwenu. Kama sana ndio wandaye wewe ewe lilia yao. Ayo leo kama bea. You must know how to treat your, hadi vitu hivi vya mnaona ni ya ujinga ndio vinakosti nyumba. Ndio vinakosti watu hawana ndoa. Vitu vya unaona kama ni ujinga, si ujinga. Na hiyo mnakaa na mama kama hao. I know you have that knowledge. Bwana yako akikuja kwenu, hapana pigie sukuma kwenu. Hapana. Mpigie tu sukuma kwa sababu ajui. Lakini akijua, your husband is a very important, sema very important. Akifika kwenu, enda kopa nyama. Enda kopa. Komuza sikasi masasi sucha shita mbao cha. Maika atebile chako nechilemo kama bele kuliyebusa. Hamuliesa babili, lakini asikuweko na mtu wa familia. Arudi apeleke report. You are done. That is it just aliko. Jesu kama ina baba babesuja. Ndabele suja basi. Kanyalika. Kwenu nikifika, the cheapest mboga ni nyama.
Otherwise kuku na inatakana iwe mzima. Sio akaona na mtu. Mimi nilikuwa naona nyanya akipikia wanaume ya mabwana ya mamama. Anamaliza na anatafuta liru na wanafunga liru. Abwamo liru papa echo chicho. Arucha bilenge nelikosi nende kamala, lakini engoko yosi waende nayo nelinyama esahani full, hapana vipande, mara bakhala chimpofu, mara chanyalile basikile. Ani ejese wabwe bebamba nechiko kharobo wanunue kwota ati wanahesabu moja, hata kama sikuli waweke, hata kama sikuli wanaweka yote. Sema amen. Bwana ya boma yake, sema Bwana ya boma yake. Unaonaje? Those are the things that destroying homes, families. Bwana yako asikose mondo. Ukisafu mtu ukose kumpa filikisi, hiyo sio kuku yake. Hiyo ndio mafundisho. Wengine hawajui mondo ndio nini. Anasema hiyo ilikuwa kuku ya Yes. Sasa hivi natembea tu, mimi naangalianga tu. Natembea nikitembea na hawa watu. Mama anasafu tu bwana yake kila siku. Unaweza kula na bakulu ta. Wakula na bakulu. Wala sengo ni chukua. Wala sengo ni chukua kwa. Small small things. Wa mama sema small small things. Ndio zinaangusha familia. You must know how to cook for your husband, how to take care of his clothes, how to receive him, how to approach him. You must know. You must know those things. Na ndoa yake itakuwa salama. Mwafunze kupika ugali na si ugali nyeupe, ugali nyeusi. Unataka kusuma. Haleluya. Bwana asifiwe. So nikisema ugali haimaanishi nyeupe, ugali nyeusi. Yes. Nyeusi. Hiyo ndio ilikuwa mtihani. Hiyo ndio ilikuwa nini? Mtihani. Kwa hivyo kanisa wanapopanga mafundisho, wanapopanga semina, ana expect vitu kama hizi zifunzwe hichi kisasi. Kwa sababu kuna kizazi huku nyuma, kizazi ya Gen Z haijui kupika ugali nyeusi. Haijui. Na ugeni yoyote katika Africa culture, ugali nyeusi ikikosa, hiyo sio sherehe.
Kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi.
Ndio.
Na mlishike sana ungamo la tumaini letu,
Mshike sana ungamo letu.
lisigeuke,
Get hold of it.
lisigeuke.
It should not change.
Maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Aliyeahidi ni mwaminifu.
Tukaangaliane sisi kwa sisi na tuhimizane katika upendo na kazi nzuri,
Tukaangaliane sisi kwa sisi, tukahimizane katika upendo na katika kazi nzuri.
wala tusiache kukusanyika pamoja
Tusiache kukusanyika pamoja.
kama ilivyo desturi ya wengine,
Tunapokaa pamoja hivi Mungu anafurahi akiwa mbinguni. Yesu anafurahi, Roho anafurahi.
bali tuonyane
Tuonyane. Haya ninayosema ni kuwaonya.
na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri Siku ile kuwa inakaribia.
Niko nasema hapo sasa, siku hiyo inakaribia. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. So women, nyinyi ndio society. Behind a successful man there is a woman. Mnahitaji kujua haya mambo kwa wingi. Kwa wingi. Kwa wingi. Na nyumba zetu zitakuwa nini? Salama. Familia zetu zitakuwa nini? Salama. Zitakuwa salama. So take care of your families. Because Jesus is coming to take families. Yesu anakuja kuchukua nini? Familia. Kwa hivyo nawashukuru sana wale ambao mmesoma, Mungu awabariki. Nashukuru Reverend na Chair Lady kwa kazi nzuri. Ambao walimu ambao walikuwa hapo, piga makofi walimu. Tuko siku za hatari. Tunahitaji elimu, tunahitaji hekima, tunahitaji maarifa kuishi hizi siku. Yeah, tunahitaji hizi siku. Enda na mume wako, ukiona anapenda hoteli, enda hoteli na ubebe hiyo supu, uone vile imekaangwa. Research inasema wanaume wanatumia pesa mingi sana kwa hoteli, kwa chakula. They use a lot of money in hotels. Hoteli chakula kizuri is not less than 1500. Akiwa na mtu ni 3000. Hiyo pesa si mingi sana. Anatumia tu 1000 kununua nyama kilo moja, nyanya nini, na alete familia yote kula, lakini anakula peke yake kwa hoteli. Ni hasara. Hasara si hasara. Kwa sababu gani? Wewe hujui kukaanga nyama. Haujui kukaanga nyama, haujui kukaanga kuku. Maji ndio hiyo, nyanya hauweki, Royco iko mpaka ya shilingi 2. Inaitwa Royco Cubes. Hiyo haujui. Nilienda kwa nyumba ya mzee mwingine lunch time. Khangeni mumeche kasoka sana. Khawanga chwe. Nenda maite mara munjinda isa papa. Enjinda isa mara. Nyanya pia shilingi hata 10 peke yake huwezi kupata. Mume kama wewe kwa nini asipende hoteli? Alia mara na nina boda. Acha mtao. Wamama, rudisha wazee nyumbani. Rudisha hii nyama nyumbani. Kaanga yake mzuri ya familia, weka maji wa kunywa supu. Lakini ya mzee wako akisha supu ni mzuri, hautaona mzee akienda hoteli. Because ni hasara. Mimi nikikula kwangu nyama ikibaki, Gresha atakula, Baraka atakula, Ezra atakula. Na kwa hoteli narudia nani? Au sio ukoo yangu? Mpaka na mahomo anaweza kalia. Usema ni mungali? Wamama nikisema hivyo mnipigii makofi. Lakini yenja kusabuo, enja sina, enja si tungulu, enja enyanya ya kabendala, enja haroiko kiubu, mzee wake akule akiwa comfortable. Nono mzee mtumishi karibu. Lakini ndola senge hali yake kasile satu. Wazee nikiwatetea mlete kitu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema. My duty when the family is together, that's my happiness. Mkiwa na upendo katika ndoa zenu ni furaha yangu. Mkiwa thabiti ni furaha yangu. Mkifaulu ni furaha yangu. Lakini mkipigana is my stress. Kuja useme Bwana hakuingia nyumbani, that's my serious stress. Simama. Bwana umeinuliwa.
Mikono yote tunapoombea watoto wetu, just lift up your hands wherever you are katika jina la Yesu. Inua tu mikono as I pray. Baba, katika jina la Yesu, Mungu muumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu wetu. Tunakushukuru kwa ajili ya watoto hawa, tunakushukuru kwa ajili ya watoto. Zaburi 128 unasema watoto ni baraka kutoka kwa Bwana. Katika jina la Yesu, na wafunika na damu yako, na wafunika na damu yako, na wafunika na damu yako, uwalinde, uwapiganie, uwatetee, na bariki vyakula vyao, na bariki maji yao, uwalinde wanapotoka, uwalinde wanapoingia. Watoto wanaonyonya, na bariki matiti ya mama yao, kwamba watakuwa na afya nzuri. Hawa watoto siku zijazo wanaendea mtakatifu utawala, wanaendea elimu, wanaendea biashara, wanaendea masomo makubwa. We send them, my Father, to take over the seven spheres of influence in the name of Jesus Christ. Kwamba Mungu, Zaburi 91, jinsi kuku inafunika vifaranga vyake, Baba, watunze watoto wetu. Nakemea mapepo ya majina ya kuchanganyikiwa, macho mbaya, visirani vya.